Makamanda polisi waazimia kuimarisha usalama uchaguzi mkuu 2025. Maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi nchini wameazimia kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 unafanyika katika hali ya amani, utulivu na usalama, na kwamba hawatamuonea muhali mtu yeyote atakayejaribu kuvunja amani ya nchi. Azimio hilo limefikiwa baada ya kukamilika kwa mkutano mkuu wa mwaka wa maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi uliofanyika kwa siku 5 katika shule ya Polisi Moshi mkoani Kilimanjaro. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Camillus Wambura, Kamishna wa Intelijensia ya Jinai CP Charles Mkumbo amezungumza.
Maandalizi muhimu mlioanza kuyafanya ikiwemo kupitia mkutano huu kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na wadau wengine wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vifaa muhimu wa vitendea kazi kwa ajili ya kufanikisha uchaguzi huo mkuu, yaendelee na kufanyika kwa umakini na ufuatiliaji wa karibu. Hivyo ni vema kufahamu kuwa uchaguzi huu ni muhimu kwa mustakabali wa amani, utulivu na maendeleo ya nchi yetu. Na katika muktadha huo, na najua haya mmeyajadili na pengine yalisemwa wakati wa ufunguzi wa mkutano huu, lakini nitumie fursa hii pia kuendelea kupaza sauti ya kwangu kusisitiza yafuatayo. Mosi, Jeshi la Polisi liendelee kufanya tathmini na kuhuisha mipango kazi ya uchaguzi mkuu 2025 ambayo mlijadili na mmejiwekea kupitia madawati ya uchaguzi yaliyoundwa katika ngazi za wilaya na mikoa. Pili, muendelee kuwajengea uwezo maafisa wakaguzi na askari kwa kuwawezesha kimafunzo ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa weledi. Tatu, kuendelea kuwatumia wakaguzi, askari kata, shehia katika maeneo yote nchini ili kubaini, kuzuia na kutanzua viashiria katika kuimarisha usalama kwenye mchakato mzima wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Nne, kuendelea kusimamia sheria za usalama barabarani hususan katika kipindi hiki cha kuelekea katika mchakato wa uchaguzi mkuu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usalama wa misafara ya viongozi hususan wale wa kisiasa wakati wote wa mchakato huo wa uchaguzi na kuimarisha doria kwenye barabara kuu.
Jeshi la Polisi lina jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika katika mazingira ya usalama, amani na utulivu. Hivyo, katika kufikia azma hiyo, tumeazimia kwa pamoja kuwa tutasimamia sheria na kanuni zote za nchi, tutalinda mikutano ya kisiasa ya vyama vyote na tutaweka mazingira bora ya kushirikiana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, viongozi wa kisiasa na wananchi wote kwa ujumla. Serikali pia imelipatia Jeshi la Polisi vifaa na vitendea kazi kama vile magari ambayo ni nyenzo muhimu katika kufanikisha majukumu yetu. Hivyo tunakuahidi kuwa jukumu la kulinda raia na mali zao pamoja na kudumisha amani na utulivu litafanyika kwa ufanisi kipindi chote kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu mwaka huu wa 2025.